Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa.
Mishemishe zangu nilikuwa nafanya biashara, nabeba liroba langu napita mtaani, kama kuna sufuria mbovu tunaokota, kama kuna vijiko. Lakini sasa katika kundi tulikuwa zaidi ya watu wanne, lakini wenzetu baadhi wengine walikuwa kidogo wadokozi. Kwa hiyo walikuwa wanachukua hata vile ambavyo havijachakaa, mama akaanika sufuria yake kapita nayo. Kuna maharage yanapikwa, mtu anamwaga maharage anabeba sufuria, unakuta maharage chini, mtu akilalamika utajua watu wa siso wamepita. Kwa hiyo kukawa kuna msako fulani wa kutafuta vijana wanaokota siso kwa sababu ndio vibaka. Na ilifika tu watu wanabeba spana, mtu kaacha spana yake kenda kula kidogo inabebwa, kaacha jeki mtu. Kwa hiyo tukaanza kuchukiwa. Kwa katika pita pita zangu nikapita yale maeneo ambayo siku hiyo nimepita asubuhi yake imeibiwa pasi. Yaani kwamba kumbe kuna wenzangu walipitia pasi. Alafu na mimi baada ya mishemishe ilikuwa Jumamosi kwenda shule. Kwa hiyo saa 4 nikasema bwana ngoja nikapite ile docho na mimi nikaokote okote. Kwa kipindi napita design kuna mtoto alimuona huyo kibaka alikuwa amebeba kiroba. Na alisema huyo kibaka ni muuza siso. Kwa hiyo nilivyopita kwenye mishemishe zangu nikapita kwenye eneo lile lile mustakabali kabisa ambalo bwana mkubwa huyo alipigilia hiyo pasi, alipita hapo. Kwa nami nikapita pita nikaa naokota okota vitu pale, nikakutana na watu wenye magari wanaelewa, nikisema wanaita spring ya gari ya mkono wa kushoto lakini ikiwa imevunjika. Kwa nikaiokota nikapakia kwenye kiroba changu na natembea. Kipindi natembea hatua kama 15 mbele kuna mto, mto ukivuka ndio unavuka sasa kuja kwetu. Maana Kigogo ilikuwa imegawana na Luanga kwa ajili ya mto. Kwa hiyo ukivuka mto kutoka kushoto kuja kulia ni Luanga, ukitoka kulia kuja kushoto ni Kigogo. Kwa nikaokota basi na shuka zangu. Kushuka bwana watu wakaniona bwana sisi ndo tunatafuta iba pasi ndio huyu wewe ndio huyu. Basi watu wakaniungia. Sio mimi, sio mimi, huku na huku nakimbia bwana. Nikajua masiara watu wananiungia. Msururu unazidi kuwa mkubwa. Mwizi, mwizi, mwizi. Nikakimbizwa. Nikakimbizwa kufika sehemu moja kuna karibu na huo mto sasa nataka kuvuka nini, nikanasa mguu kwenye bomba. Kwa kuna mipira mipira. Basi nikacheza kichapo kadhaa pale cha kutosha sana, lakini bahati nzuri kwa kuna mjumbe anafunga maji machafu yasipite. Kwa mjumbe akawahi pale kutetea, wengine washakuja na mapira na watu washaanza kuwa wengi na kisago kilishaanza kuwa cha kutosha. Yaani nadhani kama ningeacha dakika 5 mbele nilikuwa kuzimia tayari kwa sababu shughuli nilishaanza kuipata.
Kwa mfano nakumbuka highlights ambazo za maisha ya chini ambazo nazikumbuka. Nakumbuka 2007 kakangu alivyofariki. Umeona? Kwanza aliumwa sana akili kwa muda mrefu sana. Alikuwa na shida ya akili. Alienda Mirembe, akaenda Muhimbili wodi ya vichaa. Alikuwa mdogo na amekufa akiwa na miaka kama 19 hivi.
Maskini.
Umeona? Kwa hiyo akawaga na hiyo shida, umeona? Baadaye kapona, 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 kakaa kama 1 month. Akarudi kazini. Alikuwa anafanya mambo ya kulima lima nini, mambo ya mazao huko Kibaha, Mlandizi. Alipopona akakaa kama 1 month nyumbani, umeona? Akarudi kazini. Alivyorudi kazini hajakaa hata wiki 2, tukasikia amefariki, na kufariki wenyewe amejinyonga.
Maskini.
Umeona?
Pole man.
19, thank you. 19 years old. Mimi niko form 4, umeona? So ule msiba ukaja pale nyumbani Vingunguti, umeona? Sasa ule msiba umekaa kama, yani mwili umeletwa Muhimbili, sawa? Umekaa pale Muhimbili kama tuseme kama 2 weeks fulani. Kwa nini umekaa 2 weeks? Sababu watu wanachangisha hela walipe bili za hospitali, umeona, na mwili usafirishwe, kwa sababu sisi kwetu watu, yani watu wa ukoo wetu, ukoo wa Mnyang'anga, ukoo wetu unaitwa Mnyang'anga, wakifariki kuna sehemu Dodoma ambako wote wanawekwa hapo. So bro wangu naye ikawa inabidi apelekwe akazikwe pale. So Ikawa inapita kama michango, unajua zile watu sehemu ambako mzee wangu alikuwa anafanya kazi nini, michango inapitishwa. So ile haso ya kutafuta hiyo hela, hela ndogo kama hiyo, of course ni hela nyingi, lakini hiyo ilinitia sana hasira. Alafu mimi I was young, I was like 17, unajua. Babangu anaongea na mimi ananiambia hali halisi kwamba mwanangu, angalia mzee, kwa hiyo umaskini mbaya. Sasa hivi tunatafuta hela mwanangu kulipa bili za mochwari na kumsafirisha kakaako. Ah, noma sana. Mimi sasa hivi hapo ni teenager, unajua? Mimi natakiwa niambiwe vitu vya kawaida tu, simple simple things, unajua? Lakini mzee wangu amekaa yani anasononeka, anaongea na mimi kitu kama hicho heavy. Niko form 4 na mtihani wa form 4 mbele yangu, unajua? So hiyo kitu ilinipa sana hasira, nikasema da, hatuwezi kuishi hivi forever.
Wakati anajaribu kuikwepa ndo tukaingia kwenye changarawe, tairi zikapasuka. Kupasuka tulizunguka mara 5. Yani ile moment mimi kwa sababu nilikuwa nimeshikilia simu, kwa hiyo zilikuwa zinajipiga screenshot wakati tuna lower. Hizo screenshot mpaka leo bado ninazo yani. Kwa hiyo saa 2:12 tunaenda sijui ile 13 mpaka tunakuja kutulia, yani gari inakuja kutulia. Na everyone alikuwa anamuomba Mungu wake kwa kipindi hiko, kwa sababu ilikuwa ni ajali mbaya kama ilivyoonekana kwenye picha. Na tulivyotoka, nakumbuka gari ilitua kichwa chini miguu juu, kwa tukawa tume nani, na wote tulikuwa tumefunga mikanda, na mikanda ilitusaidia sana. Yani ile moment kama isingekuwa mikanda, either unachomoka au unapigwa pigwa yani. Kwa ile mikanda ilikuwa inatusaidia gari inavyo nani inabana.
Inabana.
Kwa hiyo issue ni kwamba baada ya pale ni tumbo linauma, sijui viungo vinauma, lakini mikanda ilitusaidia sana na hizo airbags na nini na vitu vingine. So tukawa tunapiga kelele, tunapiga kelele, watu wanaomba Mungu, watu wanapiga kelele hivyo yani, mpaka tukatua. Kutua, wa kwanza kutoka alikuwa ni katibu. Yeye akachomoka, na bahati mbaya tulitua kwenye miba, yani mti wa miba ile ya polini ile. So yeye hakujua, akatua kwenye miba, mimi nikatua kwenye miba. Kwa hiyo tulikuwa tunajichomoa miba, yani ile wiki nzima ile tulikuwa ni tunatoa miba tu kwenye mwili. Yeah. So yeye akatoka, nikatoka mimi, akatoka mlinzi. Then tunaita Mheshimiwa Hamisi, aitiki, aitiki, baadaye kuitika. Kumbe sasa yeye hatukujua imekuwaje. Tukamtoa, tukaanza kumsaidia kumtoa kwa sababu alikuwa hawezi kutoka. Yaani upande wake ndio ulikuwa umebondeka, lakini bahati nzuri tukamtoa na kioo cha mbele kwa sababu kilikuwa kimevunjika. Tukamchomoa pale, analalamika maumivu ya mbavu na mkono, kumbe vilikuwa vimeshavunjika hivyo vitu. So gari iliyokuwa inakuja ile ikasimama, tukapata msaada. Mimi nilikuwa nachechemea, nimechubuka kidogo. Tukaanza kutafuta vitu pia, kamera zimevunjika, laptop yangu niliipata siku ile vizuri, haikuvunjika mpaka leo hii naitumia, sijui kwa nini, lakini nilikuta mbali yani. And simu bahati nzuri ile sikuiachia, sijui kwa nini, lakini simu mimi sikuiachia. Simu yangu nyingine nilikuta ilikuwa mfukoni, lakini sikuikuta mfukoni tena, nikaenda kuiokotea mbali. And tukakusanya vitu pale, tunamuita mwenzetu mmoja ambaye ni Hamza, hakuwa anaitika. Tukajua maybe yeye hakufunga mkanda akachomoka. So tukaanza kutembea kwenda, giza ndo linatoka, unakuja mwanga. Tukaanza kutembea kwenda kumtafuta, hatukumuona. Tukarudi tena kwenye gari, tukaangalia nyuma, toa mizigo nini, tunakuta anakoroma kwa mbali. Then tukamfungua mkanda tukamtoa nje. Dereva akasema huyu ameshafariki kwa sababu ni mtu mzima na anaelewa, sisi wengine yani hatujui. So wakati anatuambia Hamza hatunaye tena, kila mtu anakataa.
I was like, hold up, wait a minute. Umeachana na mamangu? Au uko hujui? Nikamwambia mimi nilikuwa sijui. Mmeachana kumbe? I was like, ah. Kwa nini ulikuwa hujui? Nikamwambia, well, nilikuwa sijui kwa sababu ni juzi tu kabla sijafikiria kupanda basi huku kuja huku, dada yangu Alikutwa anaongea na mtu nyumbani nje. Nikamsikia mama anamwambia dada kwamba wewe haujawahi kumsikia bibi yako ananiambia mimi kwamba saizi atakuwa nitafute mtu, wewe ndio mriu mabwana wa nini? Kwa hiyo hiyo imenipekea mimi nifikirie kwamba yeye hana mtu, lakini wewe ndio sasa naongea na babangu hapo, yeye hana mtu mpaka leo, lakini wewe nimekuta una familia tayari, una nani, una mke na una watoto wawili. Basically wewe uli move on, yeye bado kabaki vile vile. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mimi kujua kama wewe umeachana naye mpaka wewe ulivyoniambia na mpaka ambapo nimekuja hapa nimekuta una familia na una watoto wawili. Kwa hiyo mzee wangu alisikitika sana kujua kwamba yule mwenzake hajawahi kumbad mouth kabisa, kwamba huyu mzee hafai, aliwatenga, hana mpango na nyinyi wala. Yeye mama alitaka nikajionee mwenyewe, hajataka kuniambia chochote. Alinituma with love kabisa, mzee wako anapatikana hapa na amani, ndio yeye, mnenda kamcheki. Unaelewa vizuri.
Kwako wewe sasa?
Yes, sasa kwangu mimi ikanisababisha niwe na mwangalia katika jicho la tofauti huyu mzee. Nafikiri sikuwahi kumpenda kabisa kwa kitendo hicho. Lakini nilivyopata binti Fidelia, nilienda Czech Republic kipindi anazaliwa na nini. Baada ya kuwa amezaliwa miezi mitatu baadaye, City Council ya kila mji wa Czech Republic huwa wana tabia ya kuita watoto ambao wamezaliwa wenye miezi mitatu, wanakuwa wanapewa zawadi fulani kama sijui hereni sijui nini za gold, wanapewa kama zawadi watambulike pale, wapewe vyeti pale kama hawa ni watoto wa mji huu. Kwa mfano kama wenyewe wanakaa Havlíčkov Brod, kwa wanakuwa wanapewa zawadi za pale na kila kitu. Sherehe hiyo ni ndogo tu ya wanafamilia, wanakuwa wanaenda pale, wanakabidhisha watoto, wanakutana na watu wengine, wanapiga picha za kumbukumbu na kila kitu,
Kama kajiubatizo fulani.
kama kajubatizo fulani hivi. Beautiful culture. Kilichotokea nilichoona pale, unajua wazungu wanakuwa na familia zinakuwa ndogo sana. Niliona sijui mjomba na mkewe na watoto wa mjomba amekuja, shangazi babake na mama Fidelia ni babake wa kambo. Babake wa kambo pia kaja na nani na wazee wake wawili, baba na mama yake, nao wamekuja na dada zao kama hivyo. Kwa hiyo wakafika watu fulani kama 50 hivi. Lakini story yao ndio ile tu. Huyu mtoto wa mjomba huyu na mjomba huyu naye ana mtoto, mtoto huyu ndio huyu katiza, wamekuja wote. Baba huyu wa kambo, huyu baba kama nani, baba mwenyewe mzazi huyu hapa, dadake huyu hapa na kila kitu. Yaani kama tunaenda kufunga ndoa, ni kuonyesha hiyo picha. Lakini tulikuwa tumepeleka mtoto katika ubatizo wa City Council tu. Kwa hiyo ile kitu ikanifundisha mimi kwamba family tree ni kitu ambacho muhimu sana, na especially kwa mwendelezo wa maisha ni kitu muhimu sana. Ilinikumbusha kwamba kama hawa wameweza kukutana mpaka mtoto wa mtoto wa mjomba wa mjomba sio nani wamekuja, kwa nini mimi naendelea kumuignore mzee wangu kwa kumuona hafai na kila kitu? Umeelewa vizuri. I think I need to cut deuces with my old man. So nimetoka Czech Republic, kitu cha kwanza nilichofanya mimi nilienda straight kwa mzee wangu aliko. Niliulizia aliko, nikaenda straight kwake. Sikutaka hata kukaa da. Yaani mimi nimetoka Czech, niko emotional kabisa kwamba I just need to go and cut deuces with this guy, with this man. You know? And kwa sababu kuendelea kumkataa ni kuendelea kujitengenezea mazingira ya mimi kuwa single parent zaidi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inabidi nimuaccept na nimwambie kabisa kwamba nimemsamehe kwa yaliyopita, na I will still consider myself as his seed, mwanae. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima niongee naye vitu hivyo ili mimi nisikutane na huu msururu wa kuendelea kuwa single parent. Sijui kama unanielewa.
Vizuri.
Kwa hiyo nikaenda kwa mzee yule, nikakaa naye dusi, tumekaa tunapiga naye story, kanadisia vitu vingi ambavyo kwa sivijui vingine na kila kitu. Mpaka leo kaendelea kuwa mshikaji wangu, tunawasiliana vizuri na naongea naye kama babangu kuna kila kitu.
Instance moja alikujaga akawa anaita mlangoni, "Princess." Asa princess kumbe ndio mama alikuwa anamuita hivyo. "Princess." Tukajua hapa leo kuna noma. Princess. Asa mama yetu alikuwa kwenye vile vitanda, bunk bed na kitanda kikubwa kile kilikuwa kina nafasi upande ule. Kwa alikuwa akiona tu kama kuna vita, vurugu inakuja, anajificha kule chini ya kitanda mfunguni. Kwa anaingia kule alafu anaogopa, yani anatetemeka. Sasa Sasa nakumbuka mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa kama miaka 5 hivi, 6. Nikamwambia mama, njoo tulale. Kwani unalala chini ya kitanda? Why? Unaingia mvunguni. Ambia, no, don't worry, everything is gonna be alright. Kila kitu kitakuwa sawa, wewe usijali. Akija hapa yani wewe mwambie tu mimi sipo. Anakuja anamvuta, kwa sababu kuna kipindi ali realize kwamba mama anafanyaga vile. Kwa hiyo akawa akija akifika tu anaingia direct kule chini, anamvuta na miguu yani. Ngumi nini. Mpaka leo kuna meno ambayo mama ya kwake ni feki
Maskini.
sababu ya vita vile. Lakini ilifika kipindi ambacho akasema, you know, enough is enough. You know, it's time kwamba unajua unakaaga kwenye relationship au unakaa kwenye mahusiano, unajiambia niko hapa kwa sababu ya wanangu wasome au wa nini, you know.
Apparently, samahani nakukatisha, lakini nasikia kwamba mara nyingi hiyo ndio inakuwa sababu kwa wanawake wengi kuendelea kukaa kwenye mahusiano ambayo hayana afya njema kwao kwa sababu ya watoto.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa mawazo yako tu ya haraka haraka, Rosa, unadhani ni sawa
Mi sidhani ni sawa. Na ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba nime experience first hand. Hata kama sio mimi ambaye nilikuwa kwenye hiyo marriage, but nimeiona kwa mama yangu.
kwa mamako?
Na ni kitu hata mimi mwenyewe personally nimejipromise, I vowed to myself kwamba I will never, sitawahi kupitia kitu kama hicho kwenye mahusiano. Yaani mtu akinyanyua kidole tu hivi na yani, alafu mimi nikiwa na boyfriend namwambia sikia bro, iko hivi, mimi huwezi ukanipoint, ukaninyanyulia tu kidole hivi, I'm out. I'm out the door.
So VOT ikaja ikaanzishwa, Voice of Tabora ya bwana Ismail Aden Rage. So ilivyoanzishwa Rage alileta uongozi wake mpya pale. Akawa akaweka managers kila kitu. So mara ya kwanza kuna ndugu yake mmoja anaitwa Yasini Msomali, naye akanishika mkono, kwa sababu kumbuka hapa nimekwambia tayari nilikuwa nina kiredio changu, tayari mimi ni DJ pale nafahamika, tayari nimekuwa host katika events mbalimbali, so tayari nina alwatan fulani.
Alwatan.
So yule Yasini akanishika akanipeleka kwa Rage, kwa sababu mzee umeanzisha radio, huyu kijana hizo sifa zote anazo, anaweza ka DJ, anaweza katangaza, anaweza kafanya hivi, na CV yake hii hapo. So Yasini alivyonipeleka kwa Rage, sikujua sababu ni nini, nikakosa mchongo ya kwanza. Ya pili tukaenda kwa meneja wake, jamaa mmoja hivi anaitwa Dula, kakosa mchongo. Ya tatu marehemu Nyawana, kwa sababu yeye Nyawana alikuwa anafanya kazi VOT mule ndani. Na yeye ana jina kabisa hii mambo ya mwambao na nini na nini na nini. Nadhani watu wanamfahamu Nyawana. So of course again Nyawana ni kama family friend. So, akawa anajua mimi na kitu gani na anajua ndoto yangu ni nini. So labda kuna vitu yeye alikuwa anavipata kwa sababu again yeye yumo ndani mule.
For sure, yeah.
Kwa akawa anaona mbona huyu apati mchongo na anatakiwa aingie. So Nyawana again akanishika mara ya tatu, tukaenda mpaka kwa Bwana Rage. Nikakosa mchongo. Mara ya nne
Wanakwambiaje?
siambiwi kwamba nafasi hamna, siambiwi kwamba haiwezekani, dana dana nyingi. Sijawahi kuambiwa hicho kwamba haiwezekani.
Don't you think pengine labda ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anahisi wewe utakuwa ghali sana, hawezi kuku afford, kwa hiyo unaona eish.
Mimi sikutaka hata kulipwa, mimi nilihitaji nafasi tu. Kwa sababu hata nilipokuja kuipata nafasi mimi nilikuwa nalipwa 20,000 tu.
Maskini.
Na 20,000 yenyewe baada ya miezi minne si mingapi, I'll tell you about that. So hiyo ni mara ya tatu ya Nyawana. Mara ya nne kuna mwanetu kabisa sasa ambaye tulipambana naye kichizi yani. Ambaye tulikuwa tuna hizo, I mean, ni friend kabisa mpaka leo mwanangu. So tukamuibukia sehemu moja hivi, kama kipub. Yeye sasa ana mchongo mule na yeye pia anasikilizwa sana na Bwana Rage. Bwana tumuibukie mwana, sababu yeye mwenzetu ana mchongo tayari. Tukaenda tukamuimbisha nini nini nini. Mwana akaniambia tusikilizie tunaweza tukafanya kitu. Muda ukaenda mrefu kichizi. Wakati huo kumbuka redio imeanzishwa, iko kwenye trial, mpaka trial imeisha, mpaka vipindi vinaanza kutangazwa, mpaka program zinaanza, mpaka na matangazo yanaingia, miezi sijui mingapi inaenda. So mara ya tano nikamuibukia mimi mwenyewe Rage. Mi personal sasa nikamfuata, nimekaa kwake pale nje pale mtaa wa Rufita ule, nimesikilizia zaidi ya saa kama 2 hivi. Mwana atokee, mimi nimeganda tu, akaja akanikaribisha, tumepiga naye story, nikamuelezea, akakwea zake pipa kwa sababu Rage alikuwa ni mtu wa data bora, data bora, data bora. Hiyo life nadhani mpaka leo anaishi hiyo maisha. So Sikupata tena jibu, akasema nadhani atalipeleka kwenye uongozi. So mara ya tano zote nimekosa mchongo. Nikasema niachane nayo hii biashara. So na mimi mwenyewe nikakata tamaa.
Sorry nakukatisha, hiyo ilikuwa ni katika kipindi cha
Miezi kama 8 hivi. Almost a year.
danadana hizo.
Almost a year. So ikaja redio nyingine CGFM. Of course hiyo mimi sikupata mchongo, though kuna jingles nilizifanya, baadhi zilikuwa zinaruka kule kwenye hiyo radio, sababu nilikuwa hiyo Saratoga Traders ambayo ni stationary. So pale kulikuwa kuna kompyuta na record jingles, naingiza na choma CDs na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mijingo zangu tu zilikuwa zinafanya vizuri. Hata VOT pia kuna baadhi ya ideas za jingo zangu sina mchongo but zina run pale. So baadaye nikaona ina noma mwanangu, nikaachana nazo. Nakumbuka that time pia ndio nilikuja Dar, nikajiendeleza na mambo yangu mengine ya IT. Baada ya muda mrefu kidogo nikarudi. Sasa nilivyorudi naendeleza hapo Saratoga Traders kuchoma CD na kuingiza nyimbo kwenye simu. Rage akapata ile matatizo yake, kuna wakati alienda jela hivi na nini.
By the way, ndio.
Sasa alivyoenda jela, wale watu ambao walikuwepo pale VOT ambao yeye alikuwa ana mikataba nao, anawalipa, ni ajira kabisa na kila kitu, wale watu wote wakapeperuka kwa sababu mkurugenzi hayupo, radio imekosa direction. So wale walivyopeperuka wale, jamaa mmoja anaitwa Vituko Adam Salala ndo akampigia simu Azizi Saratoga, hiyo station alikuwa anafanya kazi. So akaniambia bana, njoo pige kazi. Again mimi kwa sababu toka mwanzo lengo langu lilikuwa sio kulipwa, ilikuwa ni platform, nikaenda kufanya kazi pale VOT. Mara tano nilizopigwa chini zote nikaachana nazo. Sasa baada ya muda Rage akatoka akanikuta pale katika nipo mtamboni.
Mtamboni.
So kuna mmoja kati ya watu ambao na wenyewe walijikataa, ambao hiyo siku ameachiliwa, alivyokuja pale Tabora, alikuja naye pia akanikuta mimi nimetulia nini kizazi kabisa. So tukakaa kama kikao fulani hivi. Kuna linki moja akaipiga akasema, nimepitia mambo mengi sana kutafuta hiyo nafasi, lakini wale ambao waliwaamini na kuwapa nafasi mwanzo wamemkimbia, lakini kuna hawa wachache ndio kina sisi tumeweza kuwa naye katika kipindi cha matatizo.
Nakumbuka ilikuwa ni Wasafi Festival ya kwanza kabisa, ilikuwa imefanyika wapi kule?
Kule baharini.
Yes. Lakini sasa ile Wasafi Festival mimi nilikuwa tayari mwezi mmoja au miwili ndio nilikuwa sasa na process yangu ya kufanyaje? Ya kuacha pombe, yes, kuacha kila kitu.
Kwa clean.
Sasa inaenda inaenda, na siku hiyo ndo wametoa zile chupa za bia wanaziita zile. Imefika siku ambayo ndo Wasafi Festival. Remind you, sijakunywa miezi miwili sasa ndo nataka niache zangu niendelee na shughuli zangu.
Mvua ikanyesha.
Mvua ikaja kunyesha siku ya siku mzee. Ile siku ambayo nikisema sikumbuki, unajua sikumbuki hadi leo, kwa sababu ndio ilikuwa siku ya kwanza kunywa belea na ndio siku ya mwisho ikawa hiyo. Kwa sababu ndio siku hiyo nikasema kwamba kama niliacha nikaja kunywa siku ambayo ndio kama hivyo wanasema kuacha pombe ni ngumu. Watu wengi wanasema ni ngumu kweli, huwezi kusema tu mimi naacha sigara asubuhi, huwezi.
Mimi nishawahi kusema.
Asubuhi kaacha, haiwezekani.
No, yani sikusema naacha asubuhi. Ila niliamka asubuhi nikasema sivuti sigara.
Hadi sasa hivi.
Yeah.
Basi kwa hiyo nikasema tu hivyo, lakini miezi miwili ikapita, nikaendelea. Hiyo siku ambayo kuendelea nilizingua sana sana. Nilizingua sana ile kanifanya ndo tukasimama. Yaani nilizingua kwa mimi sikumbuki hadi sasa hivi. Lakini ukiangalia kwenye clip ambazo zimetokea, nyimbo ya mwisho nimepiga. Sasa najiuliza nimepiga nyimbo ya mwisho lakini Diamond kashukia katikati. Sasa nyimbo ya mwisho nimeipiga vipi na Diamond kashuka katikati? Kwa which means show ilikuwa imeharibika. Kwa hiyo nikaja kuambia bwana Diamond kashuka katikati kwa sababu alikwambia weka hiyo, naweka hiyo, weka hiyo, naweka hii. Yeah, kwa hiyo ni moja wapo ambayo imenifanya pia nimeona da kama naharibu kazi ambayo ni ya ndugu yangu, which means mtu ambaye sina mipango endelevu, lakini haikuwa ni sababu ya cocaine.
Yeah.
Na tukirudi kwenye cocaine, naweza nikasema nishawahi kutumia, lakini sijawahi kutumia nikawa addicted, kwa sababu kama ningekuwa nimetumia nikawa addicted ningekuwa sasa hivi pia nipo katika hiyo game. Hadi kuna matatizo yakatokeaga, tukapelekwaga polisi kule, tukakaaga Central.
Nakumbuka ile.
Yes, ile ilikuwa ni moja wapo pia kunifanya mimi kipindi hicho, lakini nilikuwa tayari nishaacha kila kitu. Cocaine nishawahi kutumia, lakini sikuwa napenda na sikuwa mimi ni mtumiaji yule kwamba nisipotumia asubuhi au mchana ni mtu natetemeka nini nini. Nilifanya kwa sababu ya makundi ya marafiki, unajua zile kwamba bwana ipiga basi kidogo, unapiga, lakini kwa sababu you are not in love with, sikupenda, kwa hiyo ikawa rahisi kwa mimi kuacha. Yeah.
Okay. Like how many times have you done it?
Siwezi kukumbuka kusema nimefanya mara mbili au mara tatu, lakini ni sio sikufanya
Lakini sio kitu ambacho ulikuwa unakipenda, yani sio starehe yako kwamba.
kama nilivyosema, nilikuwa nakunywa bia nikajutia, kwa which means cocaine sijawahi kupenda kabisa, na ndio maana hadi sasa hivi nimeacha. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kibaya, Ni kitu kibaya sana. Hauwezi kufikiria kesho. Unafikiria hapo unachofanya. Na ndio maana watu wengi wanaotumia cocaine wakisema wafanye starehe, wanafanya starehe labda kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu non-stop.
Nasikia bana.
Yeah. So it's very bad.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,